Thank you so much, my colleague Betty Kiptum, for that insightful debate and insights in regards to the budget analysis of the 2023-2024 budget. Our dear viewers, allow me to hand you over now to Parliament Building, where we have sort of pitched camp, and allow me to now transition to the Swahili version of this program. Mie naitwa Gladys Mungai, najua hujazoea kunisikia nikizungumza kwa lugha ya Kimombo. Hata hivyo hapajaharibika neno. Karibu kwenye tamrini hii leo ambapo tutakuwa katika majengo ya bunge tukiangazia masuala ya bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Hapa studio yangu siko peke yangu, ninao wabunge wawili na wazungumzia Bernard Kitur ambaye ni mbunge kutoka maeneo ya Nandi Hills na Joseph Makilap kutoka maeneo ya Baringo Kaskazini. Karibu sana kwenye studio za KBC ambazo leo ziko katika majengo ya bunge. Makilap, nitakuwa naanza nawe, mtazamo wako kuhusiana na bajeti hii ya mwaka huu.
Asante sana Gladys. Kwanza kabisa hii ndio budget yetu ya Kenya Kwanza ya kwanza kwa enzi ya utawala ya Kenya Kwanza, na tumeweka makadirio ya trilioni 3.6 ya bajeti ya mwaka huu, na tunatazamia kufanya programs mingi ambaye wananchi ya chini inaweza kupata faida kwa serikali yao. Kwa hii tunasema kwa kimombo, we are on a better what is called bottom up economy transformation. So bottom up economic transformation, what is called better. Hii ndio kuangalia ile masilahi, kuweka pesa kwa mashinani ili iweze kuinua uchumi kuanzia wale mama mboga, mabodaboda huko chini, ili waweze kuinua uchumi ya taifa hii ya Kenya. Kwa mfano, katika bajeti huu tumeongeza fedha ya ile hazina ya NGCDF, ile wananchi wanaita CDF, kati ya milioni 25 mpaka milioni 50 kutegemea ile parameters ya kila constituency. Kama yangu kwa mfano, kuna nyongeza ya zaidi ya milioni 30 ili tuweze tuangazie ile maneno ya karo ya watoto waweze kuenda shule na ile maendeleo yote ambayo inatakikana kwa mashinani. Vile vile tumeangazia maneno ya mahindi, fertilizer, maneno ya chai, maneno ya kahawa, ile vitu ambayo inaweza kuinua uchumi ya taifa hii iweze kwenda mbele.
Makilap, pengine pia nipate wazo la Mheshimiwa Bernard Kitur kuhusiana na bajeti. Mheshimiwa Makilap anasema kwamba bajeti ya mwaka huu imetenga fedha ambazo zitakuwa zinaenda hasa hasa katika masuala ya viwanda na ukulima, na nafahamu kwamba licha ya kwamba ndio umeingia bunge sio mara ya kwanza, unafahamu kwamba bajeti ya mwaka jana ilikuwa ya trilioni 3.3 na kwa hivi sasa tumeongeza trilioni 3, imefika sasa trilioni 3.6. Mtazamo wako kuhusiana na ongezeko la bajeti hii ikilinganishwa kwamba tayari Wakenya wanalalama kwamba gharama ya maisha iko juu sana, na ikaona kwamba pale punde tu Wakenya watakapokuwa wanaongezewa ushuru, basi wanasema kwamba hali huenda ikawa si hali.
Asante sana Mungai. Jambo la kwanza ni kwamba this is the best budget hii nchi imewahi pata, na pia programs ya serikali. Ningetaka tuseme kwamba kama bunge tulikuwa involved from the budget policy statement, tukakuja tukipanga vile ile mikakati ya serikali vile inavyotaka, na tumekuwa na majadiliano ya karibu kati ya serikali na sisi kama bunge. Na kwa hivyo hiyo hoja iliyopitishwa jana ni hoja ambayo ningetaka niseme kwa kweli itakuwa ni ile ya bottom up. Najua kumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali ya gharama ya maisha, lakini wakati umeexpand yale programs ambayo itabadilisha hali ya uchumi ya maisha ya watu, then iliyofuata ambayo that is the supply budget yenye tulipitisha juzi jana, basi tukakuja tukijadiliana sasa kwa ule ile finance bill yenye hawa kamati ya kina Makilap waliweza kuleta katika bunge, tukapiga msasa kwa yale majadiliano mengi sana yalipitishwa pale, lakini unaona kwamba karibu sisi wote kwa bunge, hata wengine wenye walikuwa kwa opposition, tulikubaliana this is a good budget that Kenya Kwanza has brought to the floor of the house. Kwangu mimi, I feel it's a budget that looks at production as a key component yani ya kuwezesha watu kuweza kuproduce vitu. Kwa mfano, juu ya yale Makilap amesema, subsidy ya fertilizer, kwangu mimi haswa mwenye natoka kule sehemu za mahali ambapo tunapanda. Mambo mengine ambayo ameweza kuweka pale kwa upana ni for instance mambo ya maji.
Allocation imewekwa kwa maji saa hizi imekuwa expanded so that tutakuwa na drilling na kuwa na maji ambayo those areas that are able to be able to produce, lakini wako na challenges ya maji wataweza kupata. Sehemu ambazo pia wako na agricultural regions watakuwa pia na markets, building of markets and agro processing. Hizi ni mambo ambazo katika hii bajeti ya serikali ya William Ruto imeweza kupea kwa upana, na nimesema tu hayo kwa sababu it touches maybe the region where I come from, lakini generally umesikiza kwamba CDF imeongezewa fedha. Pia mambo ya elimu katika Kenya hii, that we are going now to have more teachers. Najua these are challenges tumekuwa nazo, tuna reduce ourselves kuona tu kwa fuel, lakini pia tuone yale mambo mengine that contribute in having the better human resource for this country. That includes getting the best of the good quality human resource through education. Hapo tumeweza ku expand the budget ya mashule. So generally this is the best budget. Kitu ningetaka niombe sisi Wakenya wote, let us support this government in implementing this budget. Najua ni challenge kidogo, watu wanasemanga ni kwamba pengine hatuna shida kulipa ushuru kitu ama kodi. Jambo ambalo tuko na shida nalo ni the utilization ya hiyo pesa, kwamba exactly.
Kutokana na kwamba hofu ya Wakenya si kwamba hawataki kulipa ushuru, bali pia jinsi ambavyo pengine pesa hizo huenda zikatumiwa. Lakini kando na hivyo, Mheshimiwa Makilap, Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u tunamtarajia mida ya saa 8 na 45 hivi atakuwa amejaajaa katika majengo ya Bunge.
Saa 9. Yeah. Ndio.
Lakini kilichoko ni kwamba licha ya kwamba bajeti hii imetajwa kwamba ni bajeti ambayo ni kubwa sana na inaonekana kwamba kwa kiasi kikubwa ushuru unaonekana kuongezeka. Tuzungumzie pengine ushuru wa bei za bidhaa za mafuta ambao unaongezeka kutoka 8% hadi 16%. Tueleze pengine jinsi ambavyo ongezeko la ushuru huu jinsi ambavyo pengine huenda likaathiri shughuli za kadri siku za shughuli za kila siku za mwananchi wa kawaida katika masuala ya gharama ya maisha.
Asante sana Gladys. Swala hilo ya maneno ya mafuta kuongezwa VAT mpaka 16. Wakenya wengi hawajaelewa hii maneno, na hii niko kwa hiyo kamati na nataka nieleze, hata nikieleza kwa kimombo ndio ijulikane vizuri sana. Tunaagiza mafuta. Mafuta ikifika bahari la Kenya hapa inanunuliwa kwa dola. Nje ya Kenya, serikali ya Kenya inapeana kitu inaitwa subsidy kwa wale wanauza mafuta, wananunua mafuta kwenda kuuza, wanapewa ile kitu inaitwa subsidy. Subsidy ni kwamba hawatalipa ushuru ya asilimia 16 kama Wakenya wengine, wanalipa 8%, na hiyo ingine 8 ile imebaki, Wakenya, serikali ya Kenya kupitia kodi wanalipa wale ambayo wanaagiza mafuta kutoka nje za ng'ambo. Nataka tuelewane na Wakenya waelewe hiyo vizuri. So kwa hivyo it is when we import the fuel, we import in dollar and we keep subsidy of 8% so that the government will fill the gap. Sasa shida ndio hii, kwa sababu ya ukosefu uchumi bado iko mbaya, fedha haitoshi kulipa hawa kila siku ile 8% ambayo imebaki. Sasa inakuwa deni, it accumulates to become public debt to the government of Kenya. So now what we have done is, sasa ni kutokana au walipe na pia kwa nini imekuwa kali sana ni kwa sababu ukinunua mafuta kwa dola na dola iongezeke, yani kwa sababu saa hii dola tuko karibu 140, eh? Sasa usipolipa kwa mwezi huo na dola isonge, inamaanisha deni inasonga kwenda juu. Ndio hivyo tunamesema wacha kila mtu alipe, hata wale importers walipe 16% ili tutokane. Mafuta ikienda namna hii 16%, pande hii 16%, na hakuna deni itawajiwa Kenya, serikali ya Kenya kulipa. Na hii deni kulipwa kwa serikali ya Kenya ni ndio wananchi. So afadhali tutokane, tulipane 16%, 16%, tumalizane, hakuna mtu ambaye anabaki na deni. Hivyo ndio sababu tulionelea hii kitu ibaki hivyo, kwa sababu nchi ya Kenya imeweza hii kwa sababu ya dola kubadilika badilika, hiyo 8% ambaye serikali huwa inalipia wananchi ya Kenya ndio imekuwa msiku, imekuwa deni deni, na tunalia deni. So afadhali kila mtu Alipe 16.
Namuona Kituru anamshawasha.
So hapo ndio tumeona ni heri tufanye hivyo ndio tuweze tuinue uchumi pamoja.
Aha. Naam. Asante sana kwa kauli hizo. Nampatie Kituru hiyo mikrofoni, namuona kidogo kidogo anamshawasha kutaka kuchangia swala hili.
Asante. Unajua ameweza kueleza kweli hiyo part ya 16%, lakini nataka pia niweze kupanua mawazo ya Wakenya waweze pia kuelewa mambo mawili matatu kuhusu hii jambo ya ushuru ya mafuta kuincrease kutoka 8% mpaka 16%. Ukiona katika East Africa, hizi nchi zote za East Africa wote wanalipa 18%. Sisi na pia hapo nyuma tulikuwa kabla ya COVID tulikuwa tunalipa 16%. So sio eti kwamba kuna jambo mpya ambalo limeregeshwa, ni kurudisha tu pale pale. Zaidi ya hayo, kuna mambo ambayo kamati hiyo ya finance ndio hata tukakubaliana kabisa sisi wote kwa ile kazi ambao walifanya, waliweza kutoa levy ya RDL, Railway Development Levy kwa hiyo pesa, na wakatoa pia import declaration fee kujaribu kureduce bado cost ya mafuta katika Kenya hii. Tunaelewa kweli itakuwa ni a bit of a challenge, lakini nataka tujue, ukiona regionally we are even much better than the other countries. Otherwise ingefaa hata tukae katika 18% penye the East African region and most of the countries of the world wako.
Nafikiri Kituru, jana nilipokuwa nasikiza mkijadili hoja kuhusiana na vipengee kadhaa katika mswada wa fedha, nilimsikia nafikiri ni Robert Mbui akisema kwamba huwezi ukalinganisha Kenya na mataifa mengine, wakati ambapo wanasema kwamba mshahara wa Mkenya ni pengine shilingi 30,000, na kando na hivyo ni kwamba anasema kwamba kulingana na uchumi wa Kenya jinsi ambavyo unafanya haufanyi vizuri sana ikilinganishwa na mataifa ya kigeni. Na kabla pengine hujajibu swala hilo, naarifiwa kwamba nielekee kwa mwenzangu Kamche Menza. Kamche, sijui kuna kina nani hapo, tueleze yale ambayo waheshimiwa kutoka upande wako wanasema.
Pengine ni mambo gani mapya ambayo,
Ya kwanza ni kwamba kuna mambo ya usalama
Naam, Kamche Menza, iwapo unanisikia, naarifiwa kwamba tayari una wageni katika upande wako.
katika
Hebu sasa tueleze, chukua zamu, watueleze zaidi kuhusiana na bajeti ya leo na maswala ya mswada wa fedha. Kwako Kamche.
kama mambo ya hospitali, mambo ya barabara, mambo zaidi ni mambo ya biashara. Tunajua serikali yetu ya Kenya Kwanza ni bottom up, na yule mama mboga, yule bodaboda anahitaji pesa ya kuweza kujimudu, kwa sababu huenda sio wote wanaweza pata kazi ya kuandikwa kazi ya mshahara. So tunahitaji pesa ambayo inaweza kusaidia hawa kujimudu, na njia hiyo lazima budget iwekwe. Jambo lingine ni kwamba vijana wengi hawajaandikwa kazi, wengi wao wamegraduate, wamemaliza chuo kikuu na wanahitaji kazi. Wale ambao walimaliza kwa secondary, wale walimaliza kwa colleges, wote wanahitaji kazi, na hii kazi ni pesa. Lazima pesa ipatikane ndio hao watoto au vijana waandikwe kazi. Ndipo sasa hii budget tunapoona ni budget ya kusaidia yule mtu wako chini, njia ya kuweza kuimudu huyu mtu na apate kuinuka. So hiyo ndio budget maana ambayo unaona budget imeenda, haijaenda mbali, imeenda kusonga ili kusaidia yule ako chini, yule tunaitanga hustler. Wakati yule tulikuwa nafanya kampeni ilikuwa inaitwa hustler. Yeah.
lakini Hustler tunamwona analia. Hata jana ma finance bill ikipitishwa, Hustler alikuwa ni kama anasema kwa nini inapita kulingana na zile ushuru, ule ushuru mpya ambao umewekwa. Ukiangalia kuna ile ya housing levy, ukiangalia kuna ile VAT imepanda kutoka 8% hadi 16%, ukiangalia kuna digital creators content creators wamewekewa 5%. Hao ndio Hustler nadhani, mheshimiwa, na ama unaonaje wewe?
Nadhani wewe wacha nikueleze. Ni hiyo ndio watu walikuwa wametumia uongo kufunza watu. Najua watu wetu kwa sababu ya shida ambayo wanayo, hawana pesa. Sasa watu wengi wanaona kama inapoongezwa ushuru, ukiambia yeye kwamba hiyo ushuru itakukonga, atastuka kwa sababu hana. Lakini ukiangalia hao watu wamekuwa wakilipa ushuru. County government wamekuwa wakichukua ushuru ya mama mboga. Kila siku huwa wanalipa pesa. Wengine wanalipa 10,000, I mean shilingi 10, wengine wanalipa shilingi 20 kwa wale watu ambao wanasanya kodi kwa stages wa wafanyabiashara. Hata wale manamba wenye matatu, wale wa bodaboda wamekuwa wakilipa pesa county kila siku. Ya kwanza yao ni kila siku. Yule mtu ambaye ukiona hii bili ya jana ambaye inaenda kushika yeye alipe, ni yule mtu mkubwa ambaye amekuwa halipi. Ndiposa ukiangalia kwa kikindani, Yule anayopika mdomo sana ni wale wakubwa wakubwa ambao wamekuwa wakitumia connections kwa serikali kuchukua tenda ya serikali, kuleta vitu kutoka nje, ivite port ya Mombasa na kusema nipewe kitu naitwa amnesty. Ile pesa tungepata 200 billion, yeye analipa 200 million ambayo ametukata na maybe 200, 290 something, 200, 2.9 ametukata. Hiyo ni mabilioni ametukata safari moja. Na yule mama mboga amekuwa akilipa hiyo shilingi 20 kila siku. So hao ndio wametumia laini ya opposition na kulia na kusema nyinyi mtakatwa. Hata ukiangalia wakati wanafanya campaign wanasema mama mboga atakatwa, asemi yeye atakatwa. Ah, na yule mama yule asala atakatwa, na asemi yeye atakatwa. Tuangalia saa hii kuna mtu ambaye aliwachiliwa na alikuwa anatakikana alipe bilioni 200 na akakatiwa akalipa milioni 200. Bilioni 200 na milioni 200, si yeye ametuwai. Tungepata hiyo pesa bilioni 200 ingesaidia hao watu hustlers na nani na hao wote. So tunataka kueleza mama mboga, boda boda kwamba usifuate maagizo ya wale wanalia ya Nairobi.
Bajeti ni yao.
Hii wakubwa wakubwa bajeti ni yao. Hii ukora wamekuwa wakiibia watu watapatikana, na yule atapona, tutatengeneza barabara, itatengenezwa barabara, mashule itasaidika. Pesa sahii mashule hawana pesa, watapata pesa. Wale ambao watoto hawajaandikwa kazi wataandikwa kazi. Watu wetu wa security ambao wanahitaji vifaa ya kusaidia hata mambo ya usalama watapata. So hii budget ni muhimu sana, na nataka niseme hivi, kwa nini hii Azimio wanalia sahi? Mwaka uliopita tuliongezea hawa, mwaka ile ingine na wako hawakulia, na ile ingine tuliweza kuongezea hawakulia. Ni kwa sababu wanataka kuhangaisha Rais Ruto wakati huu kwa hii budget yake ya kwanza.
Na mheshimiwa, hata tusiende mbali sana.
Na unajua nini?
Hii bajeti hii pengine Mkenya angependa kujua ni sekta zipi ambazo zimeweza kutengewa kiasi cha juu kulinganisha ama ukilinganisha na vile ilivyotengewa mwaka jana. Pengine ni sekta zipi ambazo mlizozipatia kiwango cha juu?
Ukiangalia ambapo singetaka nikuse sana, kwa sababu nikikusa nitakuwa naharibia waziri wakati anasoma, kwa sababu leo ni siku yake na leo ndio tunataka tusikie sauti yake, lakini tumetengeneza budget mzuri ambayo inashika laini vizuri, na nimesema kwamba budget hii itaweza kumsaidia mtu ambaye ni mnyonge. Kwa mfano ukulima, ile mambo mengine mahitaji ambayo mkulima anahitaji kama mambo ya fertilizers, kama mambo ambayo ya kutumia kwa shamba imetolewa kwa koti. Hiyo ni kusema tu ile imebaki labda ni mafuta ya kulima, na unajua unalima mara moja. Lakini ukiona wale wengine wanasema kuhusu mafuta, lakini inalimwa mara moja. Lakini kama umepewa fertilizers, umeweza kupewa ile vitu zingine, mbegu iko chini, kila kitu ile ingine iko chini. Nani amepata muhimu hapo? Ni mkulima. Na ukiona tumechunga hiyo mwananchi wa chini katika hii kwa hii budget kuliko hii mkubwa hii. So serikali hii ni serikali ya mtu ya chini.
Shukran sana Mhesh, ametetea sana bajeti akisema kwamba mwananchi wa chini ndiye aliyefanikiwa licha ya kwamba kuna ule ushuru mpya ambao umeweza kuongezwa katika bajeti ya mwaka huu. Anasema mwananchi wa kawaida yeye ameweza kufanikiwa. Niruhusu nimjumuishe Mheshimiwa Didmas Barasa atuweze kutueleza na yeye bajeti yake anaona tofauti iko wapi. Mhesh, pengine tukiangazia bajeti ya sasa, leo ni siku ambayo bajeti itasomwa. Mkenya kule nje anatazama, lakini akili yake inagonga kwamba kuna ushuru ambao mliupitisha jana katika finance bill. Pengine utueleze bajeti hii iko na utofauti gani kulingana na bajeti ya mwaka jana kwa manufaa ya Mkenya?
Tofauti ya bajeti hii na ile ambayo ilikuwa ya mwaka uliopita ni kwamba bajeti hii ilikuwa inamfinya mtu tajiri zaidi. Lakini hata kama ilikuwa inamfinya mtu tajiri zaidi, kuna maoni ambayo Wakenya wengi walitoa, wakiwemo wale matajiri ambao walikuwa wanafinywa, na tumeweza kuifanyia moderation, kuifanyia marekebisho na kupunguza taxes ambazo Wakenya walikuwa hawapendi. Kwa hivyo tukasema kwamba hata kama tunamfinya mtu tajiri, tusimfinye viwango vya kutoa damu, lakini tumfinye tu, hata kama anatoa jasho kidogo, anatoa handkerchief, anajipanguza, alafu anakuwa mnadhifu na kusonga mbele. Hivyo ndo tofauti kati ya bajeti hii na ile ambayo ya zamani. Kitu ya muhimu pia ambayo serikali za zamani zilifanya ni kwamba waliweza kuongeza gharama ya vipuli vya kutengeneza ndege Suala ambalo liliwafanya wenye mandege wengi wakahamisha biashara hizo kutoka Wilson Airport na JKIA wakapeleka katika mataifa ya nje na vijana wengi wakapoteza kazi. Lakini bajeti hii imeweza kuondoa ile taxes ili biashara ya kurekebisha ndege ambavyo vilikuwa vimenoga vimenawiri katika nchi yetu ya Kenya virejelee, ili Wilson Airport iweze kurejelea hali yake ambayo ilikuwa ya zamani, ili tuweze kuanza kuona ndege zikitoka Uganda, zikitoka Tanzania, zikija kurekebishwa hapa katika Wilson Airport.
Mheshimiwa, ni swali ambalo lilijitokeza jana mkizungumzia ile finance bill jana. Kuna wale wa mrengo wa Azimio walileta swala hilo wakasema kwamba ni kwa nini ushuru wa vifaa vya kutengeneza ndege kama vile ulivyosema vimepunguzwa, na kwa nini msingepunguza basi ushuru wa mafuta ili mwananchi huyu ambaye yuko huku chini aweze kupata manufaa pengine na mapema.
Tumepunguza vipuri vya spare parts za ndege kwa sababu tunataka biashara hizo za kutengeneza ndege zirejeshwe humu nchini. Wapo vijana wengi ambao wamesomea ufundi wa taaluma ya ufundi wa ndege hapa katika Wilson Airport. Unapotazamia katika East Africa, Kenya is the hub of aviation training. Tuko na shule nyingi za kutrain mambo ya aviation katika Wilson Airport, katika university zetu hapa nchini, lakini kazi za kutengeneza ndege zilikuwa zimehamishwa kutoka Kenya kupelekwa mataifa yale mengine.
Unashikilia kwamba bajeti ni ya mwananchi wa chini?
Ni mwananchi wa chini, kwa sababu kidogo si ni serikali ya kusikiliza wananchi wa kawaida. Tulikuwa tumeweka taxes katika makucha, yale makucha ya bandia, katika zile nywele za bandia, lakini baada ya kufanya public participation, wapo warembo wengi ambao walisema nywele hii inawafanya wakuwe warembo zaidi na wapate soko ya kupata wazee, ya kupata hiyo, na ni biashara pia wale wengi ambao wanafanya.
Na ni biashara pia. Asante sana Mhesh.
Sasa tumeiondoa ile taxes katika zile bidhaa ambazo tulikuwa tumepanga kuzitosha ushuru.
Asante sana Mhesh. Na mtazamaji, ni baadhi tu ya semi kutoka kwa waheshimiwa. Kumbuka awali nilikuwa nimetaka kujua ni sekta zipi zilizopewa kipaumbele, lakini nikaambiwa nisubiri msema kweli itakapofika saa 8 ama saa 9 wakati kikao cha bunge kitakuwa kinaendelea, ambapo waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u atakuwa anafika pale kueleza ni kina nani hasa waliofaidi zaidi na kina nani ambao wamepigwa kukatwa kidogo pale. Lakini kama ulivyosikia waheshimiwa wengi wakiwa ni kutoka mrengo wa serikali wanasema kwamba bajeti hii ni ya mwananchi, wameshikilia kwamba bajeti hii ni ya mwananchi, lakini yote 9 10 ni kwamba bora Mkenya aweze kusikia kwamba kuna ule utulivu kidogo katika maisha. Niruhusu nikurudishe kwa mwenzangu Gladys Mungai, sijui kama uko maeneo gani, lakini usukani huu ni wa kwako. Usukani huu ni wa kwako. Namwona hapa ninaye mheshimiwa mwingine, lakini wacha nitazungumza naye tu baadaye kidogo. Gladys Mungai, narudisha usukani huu kwako.
Asante sana mwenzangu Kamche Menza, bila shaka tunakupata na tunasikia hisia na kauli za wabunge kutoka maeneo unakotoka. Lakini mtazamaji, tukiendelea hapa karibu yangu ninaye Bernard Kitur na Joseph Makilap. Tayari tunaendelea kwa awamu ya pili ya mahojiano haya, na tulipokuwa tunazungumza ni kwamba kumekuwepo na pingamizi tu kuhusiana na yale ambayo yanatarajiwa katika bajeti hii. Ni kwamba kumekuwa na maswala kinzani, ni ushuru huu, ushuru ule, kama sio maswala ya nyumba ni maswala pengine ya kidijitali, maswala pengine ya mafuta. Pengine tukisikia kwako Kitur, kuna mambo mazuri tu nafahamu kupitia kwenye hii bajeti, pengine ungeweza kuelezea mtazamaji, kando na maswala ambayo tunapata kwamba upinzani unapinga maswala pengine ya ushuru, ni kipi ambacho kinatarajiwa kumnufaisha mwananchi?
Kwanza kabisa, wakati tulienda likizo, ulikuwa umeuliza kuhusu, nilikuwa naweza kutetea mambo ya VAT nikisema kwamba katika East Africa Kenya tuko at 16%, lakini katika East Africa ukiona Tanzania tuko 18%, ukiona Burundi tuko wako 18%, ukiona Uganda wako 18%. So wewe ulikuwa unasema kwamba if we do the comparison, these are the right comparisons that we need to be putting ourselves, sio ile ya international. Lakini tukisema yale mambo mazuri ambayo tuta expect katika hii bajeti, wacha niweke jambo la kwanza. Kwa mfano, mambo ya masomo katika Kenya hii. Bajeti hii wameweza kutenga pesa ambazo tutaweza kuemploy again another set of teachers, about 35,000 teachers. Mwaka huu tu hapo iliyopita tuliweza kuemploy about 30,000 teachers. So ukiona kwamba mambo ya quality of masomo katika Kenya hii, nilisema hapo awali, hayo ni mambo mazuri ambayo hakuna mtu anataka kuyaongelea kuyahusu. Tutabadilisha completely the education sector ya hii nchi ambayo imekuwa challenge. One of it was staffing. Walimu wako katika mashule Watoto wetu tumekuwa tukiwapeleka kwa shule, tumeleta program kama CBC ambayo hawana walimu. Sasa hilo jambo will be addressed. Kutakuwa na vijana wengi ambao watapata kazi, wengi graduates wenye walikuwa wamesomea mambo ya walimu watapata kazi sasa katika hii program ambayo government imeweza kupitisha, hii budget ambayo tumepitisha. La pili, kabla sijapea mwenzangu pia, kwa sababu kuna mambo mengi tunaweza yanena. Jambo la pili ni kwamba mambo yenye umekuwa ukisikia rais akiongea sana kuhusu katika production inputs. Jambo la maana ni kuweza kuwa na maji katika sehemu ambazo watu wanapanda. Mambo ya dams, water pans and drilling of water. Tumeweza kutenga pesa mingi sana katika hiyo sekta, jambo ambalo halijawahi fanyika tena hapo kitambo. So hili litaweza kubadilisha hali ya mambo ya chakula katika kuzalisha chakula Kenya hii, licha ya kuwa pia tumeweka fertilizer subsidy in a very huge manner. Sasa hayo mambo yote, expect kwamba kutakuwa na mabadiliko kabisa katika hali ya mazao ya vyakula katika nchi hii yetu ya Kenya. What do you expect? What will that mean? Itamaanisha kwamba wakati then the cost of food imeenda chini, then inflation will go down and the lives of Kenyans will be much better. Of course, ndugu yangu naona hapo ako na jambo nataka kusema.
Nilitaka nimuulize swali tofauti manake muda unaelekea kukaribia kikomo, lakini Makilap, pengine nikuulize kutokana na maeneo unakotoka, Wizara ya Usalama wa Ndani imepatiwa zaidi ya shilingi bilioni 26, na maeneo unakotoka wakati mwingine tunapata kwamba mnatupatia taarifa za kimataifa hata kutokana na maswala ya walaghai tu ama hawa bandits kwa lugha ya Kimombo. Sasa pengine tueleze mchango wa fedha ambazo zimetengwa katika bajeti hii kuangazia maswala ya usalama katika maeneo ambayo kuna maswala ya ghasia, hasa maeneo ya Baringo.
Asante sana Gladys. Katika bajeti hii sisi kama wajumbe tumeweza kupatia Wizara ya Internal Security ikiongozwa na Profesa Kindiki bilioni 26 ya kupambana na majangili ambaye wameweza kuhangaisha taifa hii na wananchi wa Kenya, hasa katika bonde la Ufa kaskazini, what's called the North Rift. Na hiyo itasaidia kujenga mashule ya amani katika mpaka ya kukutanisha watoto ya jamii ambayo wanasosana, mashule katika mpaka ya Pokot na Turkana, Pokot Magharibi, pande wa Elgeyo Marakwet na Tiaty, pande wangu ya Baringo North na watu ya Tiaty, Baringo South na watu wale wengine mpaka huko Samburu. Hiyo fedha kwanza ni kujenga mashule ambaye ilikuwa imeharibiwa na majangili, na in that program tuko na 100 million katika kila sehemu, na vile vile kulipa wale ambaye wanaitwa NBR. NBR safari hii watapata mshahara ndio waweze kufanya kazi kama askari kikamilifu, na vile vile kupewa NHIF. Kwa safari hii kwa mara ya kwanza watapewa mavazi kama ya askari na wanalipwa mshahara na kupewa medical cover under NHIF. Na sasa ile pesa ingine itakuwa kutengeneza mabarabara, kutengeneza mamaji, kutengeneza kuleta uwiano baina ya watu ambaye wanaishi katika sehemu hiyo. For the first time we are allocating money specific to address banditry in this region and open up that particular area so that now the people who have been fighting because of pressure for resources will be able to be addressed.
Kando pengine Makilap na swala la bajeti ya shilingi huo mgao wa shilingi bilioni 26.
Bilioni 26.
Mheshimiwa Kitur anatueleza kwamba Wizara ya Elimu ndio mojawapo ya wizara ambazo zinanufaika kabisa na mgao wa zaidi ya shilingi bilioni 600.
Yes.
Na unakotoka ni kwamba licha kuna swala hilo la majangili wanaotatiza masuala ya usalama, kidogo elimu kwa njia moja ama nyingine pia imetatizika. Pengine ningetaka kusikia kauli zako kama mheshimiwa unayetoka katika maeneo hayo, ikilinganishwa kwamba wakati mwingine mnaambiwa kwamba nyinyi ndio mnaowafadhili majangili kuharibu masuala ya usalama katika maeneo hayo. Sasa pale ambapo tunaona kwamba wakati huu serikali imejitokeza na kutenga fedha zaidi kuhakikisha kwamba masuala ya majangili wamekabilianwa nao vilivyo, mchango wenyu kama viongozi katika maeneo hayo utakuwa upi kuhakikisha kwamba masuala ya usalama na masuala ya elimu hayatatiziki?
Asante sana. Kwanza niseme ya kwamba viongozi, mimi nikiwa mfano yao, saa zingine viongozi wanaweza kuleta matamshi ambaye inaweza kuleta watu kukosana, lakini mimi Kwa upande wangu na wale waheshimiwa wengine ambaye tunaamini Mungu yuko na tunapendelea kuona maendeleo. Kama kwangu, watu yangu hawajawahi kwenda kufanya raid, lakini we become victims. Watu ya Baringo North wameweza kuwa victims, na mimi najua wengi ambayo ni victims. So kwa hivyo sisi tutasaidia serikali kuonyesha yale mambo ambayo inahitajika kufanyika ili tuweze tulete chini hii maneno ya banditry to a complete end, na sana sana kupitia, kwa mfano nimekwambia tunaweka boarding schools along the border ambaye watoto ya jamii na jamii tunaweka pamoja. Sasa sisi viongozi tutakuwa hapa pamoja, na vile vile tutaongoza sisi kama viongozi katika sehemu hiyo kutembeleana, kukuza amani katika upande hizo zote. So ni viongozi tu wachache ambaye labda kidogo wanasukumwa na watu yao kufanya vile wanataka kwa ile harakati ya kusema kuchunga kura, lakini kuchunga kura na kupoteza watu na kupoteza masomo ni pia ni tabia mbaya.
Mnasema kuchunga ground kwa lugha yenu kama waheshimiwa, lakini pengine tumhusishe Kitur kwa swali letu la mwisho kabla ya kumpatia mwenzangu Kamche Menza.
Kuchunga ground. Yeah.
Na hisia za Wakenya wengi, Kitur, ni kwamba si kwamba hawataki kulipa ushuru, lakini kilichoko ni kwamba wanahisi kwamba punde tu tutakapokuwa tunatoa mchango wetu katika ujenzi wa masuala kama nyumba, ujenzi wa barabara, pesa ambazo zinatozwa ushuru zinatumika vibaya. Ni vipi hasa ambapo serikali hii ama hii serikali yenu ama serikali yetu itakavyolainisha masuala ndipo kusiwe na hisia za kuogopa na kupingapingwa kwa ushuru, kutokana na kwamba punde tu Wakenya wanapochangia kuna ubadhirifu wa fedha mkubwa sana. Kumbuka kwamba Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana, mwaka juzi alisema kwamba taifa linapoteza shilingi bilioni 2 kila siku.
Ni kweli kwamba Wakenya wangetaka sana kuweza kusupport nchi yao iweze isimame, ama ile programs ambayo serikali imeweza kuona kuweza kubadilisha maisha zao, lakini imekuwa changamoto kwa miaka zile zilizopita, wakati kumekuwa na ubadhirifu wa fedha ama zile pesa ambazo zimeweza kuwekwa pamoja ili ziweze kufanya miradi tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti ya Kenya hii. Na hili ni jambo ambalo rais mwenyewe ameweza kunena hata wakati tumeenda katika kule Ikulu, wakati ametuita akatueleza kuwa hii ni bajeti yake yenye ameweza kutoka, tukajadiliana. Na jambo ambalo sisi wote kama viongozi wa Kenya Kwanza tuliweza kumweleza rais wetu kwamba this is a concern yenye sisi wote tunataka kuwa pesa zote ambazo zimeweza kuwekwa pamoja ili kutumia kufanyia kazi katika Kenya hii isiibiwe. Na hivi majuzi umeweza kuona kuwa rais has been very firm. Yale institutions ambao wamepatikana wakiwa wamepatikana na mambo ya ubadhirifu ya pesa, umeona vile rais anaweza kuwafurusha. Na zaidi ya hapo, by the way, katika bajeti hii tumeweza kuongezea fedha katika hizi institutions za serikali ambazo zinashughulikia mambo ya investigations ama za economic crimes ama empowering them. Wameweza kupewa bajeti ya juu sana. Hii ni kuonyesha kwamba serikali hii yetu is committed on this cause. Zaidi ya, ama mwisho, ama zaidi ya hapo, pia katika bunge tumeparticipate katika kutengeneza hii budget, lakini pia tuko na audit committees ambazo we keep looking at the budget of the audit report ambazo tunapewa katika kitengo tofauti tofauti ya serikali, na hiyo ina involve wale ambao tuko serikali na wale ambao wako katika opposition. So kwa hiyo
Lakini wanasema kwamba mmeshinikizwa,
kushinikishwa aje?
Kushinikizwa kupitisha hii bajeti.
Hapana.
Ndio maana tumekuwa hapo jana, tumeweza kujadiliana kwa wazi. It is the first time in the history of this country that we have a budget that everybody, every Kenyan understands budget 2023. Umewahi wakati wa Kenya hata wa kawaida akiweza kujadiliana. Tumekuwa pale kwa bunge, we've had different views. Hata mimi mwenyewe wakati nilikuwa napeana hoja zangu, pia nilikuwa concerned katika hiyo 15% yenye ilikuwa imewekwa katika mambo ya digital tax, na tukasema let's reduce it, ikakuja 5% na finally tukajadiliana imekuja 3%. So this is the most open democratic government. Hiyo mambo ya kusema kwamba kuna mtu ambaye alishurutishwa hakuna. Ama kulikuwa Bwana Makilap? Sisi tulipitisha kwa sababu tunapenda Kenya yetu, and this is the best budget for our country.
Nichangie,
I want to look at every Kenyan looking at me and I tell you, let us support our government. Let's support this government of Kenya Kwanza. For sure, this country will change, and they will, and in the next 3 years, by the way, hatutakuwa tukikopa tena fedha za kuweza kufadhili bajeti yetu.
Naam, asante sana kwa kauli hizo. Makilap, sekunde 30 tu naambiwa kwamba nifunganye na mwelekezi.
niongeze tu kwa Wakenya wenzangu, ningewaomba kwa unyenyekevu zaidi tusaidiane tulipe ushuru. Hii uchumi ya taifa hii hatutaendelea tena Kujenga uchumi yetu kutumia fedha ya kuomba.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo, Mheshimiwa.
Tunataka Wakenya wajitolee, sacrifice for your country so that we develop this country together and we stop borrowing to develop our own nation.
Naam, asante sana Mheshimiwa Makilap. Mtazamaji, huyo ni Joseph Makilap kutoka maeneo ya Baringo Kaskazini na mwenzake Bernard Kitur kutoka maeneo ya Nandi Hills. Nasema asante sana kwa utazamaji wako na mpisha mwenzangu Kamche Menza aendelee kutoka hapa.
Asante sana. Asante sana.
Na mtazamaji, naarifiwa kwamba